Itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa.
Wa Jesũ.
Ndingĩthiĩ itarĩ nawe, ndingĩthiĩ itarĩ nawe, ndingĩthiĩ itarĩ nawe ngoro-inĩ.
Ndũgĩũke Mwathani,
ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩkene.
Nĩngwenda kwaranĩria nawe,
nĩngwenda kwaranĩria nawe, nĩngwenda kwaranĩria nawe, ngoro yakwa ĩkene.
Ndũgĩũke Mwathani,
ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩkene.
Nĩngwenda hinya wa Roho,
nĩngwenda hinya wa Roho, nĩngwenda hinya wa Roho, ngoro yakwa ĩkene.
Ndũgĩũke
Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩkene.
Muoyo wakwa ndakũririe na thogora mũnene, wakĩũrwo na ningĩ agĩitwo thakame, wakĩũrwo na ningĩ agĩitwo
Sana.
Amen.
Ni siku ingine njema tunayo kusikiliza neno la Mungu. Tunaendelea na masomo yetu kuhusu Yesu akitangaza, akikiri, akiendesha, akiwasilisha na kuhalalisha agano jipya, kwa sababu alikuja kuleta hilo agano jipya tofauti na lile Wayahudi aliwakuta wakiwa nalo, na likakuwa sasa sio tu kwa Wayahudi, lakini agano jipya ni kwa kila mtu, linajumulisha kila mtu. Siku ya leo tunaangalia jambo la pili kati ya mambo matano ambayo tumekuja kujifundisha, na leo tunaangalia yeye akikiri, kwa sababu kama anatangaza, tuone yeye akikiri ya kwamba kweli ni wakati wa agano jipya na yeye amekuja kutimiza hilo agano jipya. Kwa hivyo leo sasa tunaangalia yeye akikiri, yeye anakiri agano jipya. Kuna mambo matano ambayo tutaangalia. Jambo la kwanza tunamuona katika tunaona katika Kumbukumbu la Torati 21 na katika Isaya 53 unabii ambayo ulitolewa kuhusu Yesu. Kwa hivyo tuangalie kwanza katika Kumbukumbu la Torati 21, 22 na 23. Je, kama umefika hapo?
Na mbili.
22, 21, 22 na 23.
Mtu ametenda dhambi apasayo kufa, akauawa nawe ukamtundika juu ya mti. 23. Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako.
Ndio. Sasa twende katika Isaya 53.
Habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi ya kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. 3. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu hamficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. 4. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa.
Ndio. Sasa kwanza tunaangalia unabii.
Ya kwamba hili Agano Jipya kuna unabii. Si ya kwamba tu ni Yesu amekuja na kusema nawaletea Agano Jipya. Ni kitu ambacho kilikuwa kimengojewa kama vile tulivyoona wiki iliyopita katika Yeremia ya kwamba Mungu alikuwa anatazamia siku ambayo agano la Musa litafika mwisho wake, alafu tutaanza Agano Jipya. Kwa hivyo tunamuona kwanza akieleza ya kwamba mtu ambaye amelaaniwa, mtu ambaye amefanya dhambi ambayo mwisho wake ni mauti, ya kwamba atauawa. Ndio walipewa hiyo sheria wana wa Israeli, wakaambiwa mtu ambaye amefanya dhambi ambaye adhabu ni mauti ni lazima auawe, na baada ya kuuawa mwili wake unaangikwa juu ya mti, ili watu wakipita wanaona huyu ni mwenye dhambi na amekufa kwa sababu ya dhambi zake. Alafu baadaye wanaambiwa mwili uteremshwe, usilale hapo, usiwe ya kwamba huyu ambaye amelaaniwa na Mungu atakuwa tena sasa anakuja kuwa najisi, kufanya nchi ambayo amepewa kuwa najisi, kuwa ina dhambi, kuwa haipendezi Mungu. Sasa hiyo ndio ilikuwa sheria mtu na Yesu na Mungu mwenyewe. Tukikumbuka katika Mwanzo alipomuumba Adamu alimwambia kwamba haya mambo yote umeruhusiwa, miti yote, kila aina ya mti umeruhusiwa, ni mzuri, tumia uwezavyo. Lakini kuna mti huu, huo mti tunda lake usile, lakini siku ile ambayo utakula utakufa. Kwa sababu ukila kitu ambacho umekatazwa utakuwa umekuwa si mtiifu, umekuwa mtu ambaye amekataa kutii, na adhabu ya kutotii ni kifo. Siku hiyo utakufa. Na hapa tuna sasa ndio tunamuona mtu huyu mwingine anaitwa Isaya, na yeye ni nabii wa Mungu. Kwa njia moja hatuambiwi ilikuwaje, kwa sababu yeye tu ameandika. Manabii wengine wanasema nikaona. Kama ukienda Yeremia alikuwa anasema Mungu akaniambia, Bwana Mungu akaniambia hivi, tukaenda akaniambia. Hapa tunamuona yeye kwa njia moja ama nyingine akiangalia huko mbele kabisa, anaona mtu anakuja. Akiangalia mbele, na huyu mtu ni mtumishi mwenye haki wa Mungu. Tunaambiwa huyu mtumishi mwenye haki wa Mungu maisha yake yalikuwa magumu, kama vile sisi wengine tunajua maisha ambayo tulizaliwa nayo na ule ugumu tulipitia. Kila mtu ana maisha yake. Kuna wengine hawajui tabu ni nini, si ndio? Hii Kenya yetu kuna watoto hawajui tabu ni nini, hawajui kiu ni nini, hawajui njaa ni nini, eh? Hawajui uchi ni nini, hawajui kutembea miguu ni nini. Nakumbuka nilipokuwa Marekani, katika mazungumzo na msichana mmoja tulifanya kazi ya mimi, kiatu changu cha kwanza nilivaa nikiwa nafikiri miaka 10 na ngapi, ni miaka 14 hivi, miaka 13 ndio nilivaa kiatu cha kwanza. Niliishi maisha yangu natembea mguu. Unaosha miguu jioni kabla nini, mnaambiwa muoshe miguu kabla ya kulala, sababu imejaa vumbi, imejaa uchafu. Msichana akauliza, kweli wazazi wako hawakukupenda? Wanakutesa hivyo ati mpaka miaka 13 ndio utavaa viatu? Nikamwambia hapana, walinipenda sana, lakini kuna kitu kinaitwa tabu, si ndio? Na tabu kuna watu sasa huyu mtumishi tunaambiwa maisha yake yalikuwa magumu, ya kwamba amekuwa ni kama mche mwororo katika nchi kavu. Si tumeangalia kama wakati huu kumekuwa kiangazi, Wewe fikiri kitu kikijaribu kukua wakati huo, na nchi yenyewe ni ngumu. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba huyu mtumishi maisha yake yalikuwa magumu. Rafiki mmoja tufanya kazi naye alikuwa anasema kuna watoto ambao ama watu ambao watoto ambao hawakuambiwa maliza chakula. Kama sisi kwetu hatukuambiwa hivyo maliza chakula, kwa sababu chakula chenyewe kilikuwa kidogo. Kwa hivyo ni kuja na kula, na hata ukizubaa kidogo unamaliziwa. Ilikuwa hivyo. Kwa hivyo huyu mtumishi alikuwa na maisha magumu. Yeye hakuwa ule wale wakula mkate na siagi. Anasema mi leo nataka kunywa Ovaltine, leo nataka kunywa nini, nataka kunywa Milo. Hapana, yeye hakuwa na uchaguzi, lakini akakua. Na alipokuwa, tunaambiwa kwamba badala ya maisha kufurahia, tumeambiwa yale alikuwa nayo, ya kwamba yeye baada ya kuwa hivyo akakuwa ya kwamba sasa ni mtu wa kudharauliwa, watu wanamdharau, ni mtu wa kukataliwa, mtu wa kuhuzunika, na mtu ambaye tunaambiwa alizoea. Biblia ya Kiingereza inasema mtu ambaye alizoea majonzi, kulia, huzuni. Yaani ni maisha magumu alikuwa naye. Lakini hayo ni yake, yale amepitia. Zaidi ya hiyo ya kudharauliwa na kukataliwa, tunaambiwa kwamba hata ikafika mahali akapigwa. Tunaambiwa lakini haya yote ni kwa ajili, si kwa ajili yake huyu mtumishi mwaminifu, huyu mtumishi wa haki wa Mungu, ni kwa sababu ya watu wengine. Ya kwamba huyu mtu baadaye sasa akakuwa ya kwamba ni Mungu amemupiga, ni Mungu amemjeruhi. Kwa sababu katika kujeruhiwa kwake makosa yao, ndio nabii anaona ya kwamba na kuchubuliwa kwake, kupigwa, mwili unakuwa na vidonda, unakuwa na majeraha, ni kwa sababu ya maovu yao, na kwa ajili ya amani yao akapigwa kwao, yeye akapigwa ndio apate amani. Sasa huyu nabii Isaya anaona kwa mbali wakati ambapo yale mambo wanapitia na jinsi ambavyo wanalipia makosa yao, kuna ule ambaye atakuja kuwalipia. Na tunaambiwa kwamba hata watu walipomuona wakafikiri ya kwamba ni Mungu amempiga. Si Yesu Kristo alisulubishwa ati kwa sababu amesema ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Akaambiwa unasema wewe ni Mungu, umejitoshanisha na Mungu. Na tunaambiwa akasulubishwa. Na si tumeona katika Torati ya Musa inasema ya kwamba ambaye amefanya dhambi ambayo inahitaji kuuawa aangikwe juu ya mti. Na Yesu Kristo akafanyiwa kesi na akasemekana amekosa na akasulubiwa. Kwa hivyo unabii uko, na tunaambiwa hapo pia katika hiyo Isaya kwamba Mungu ni yeye alikuwa anampiga, Mungu ndiye alikuwa anamjeruhi, kwa sababu alitaka katika kumpiga na kumjeruhi huyu mtumishi wake aweze kumchukua hayo mapigo na vile amemuumiza, iwe sasa ametoa sadaka kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu huyu tunaambiwa ye mwenyewe hakuna ukatili wowote ambao alikuwa amefanya, si kama sisi ambao tunajua mambo ambayo tulifanya kabla ya kuokoka. Yeye alikuwa hana makosa. Yeye tunaambiwa hata kinywa chake hakufungua na kusema udanganyifu, lakini alipigwa.
Alidharauliwa na alikataliwa. Lakini tunaambiwa ya kwamba baadaye huyu mtumishi ataangalia kazi ambayo alifanya, ataangalia mapigo ambayo alipitia na ataridhika, kwa sababu ataona matunda ama ataona uzao wake, watu ambao wamemwamini, wameacha dhambi, wameokoka, wamekuwa watu wa kumtumikia Mungu, na ataridhika aseme kweli ilikuwa vizuri ningepitia hayo. Kwa hivyo katika hayo mambo ya unabii ni funzo gani tunalo? Funzo ambalo tunalo ya kwamba ni ya kwamba Mungu mwenyewe ameonyesha mpango wake. Alionyesha mpango wake ya kwamba kuna wakati mambo yatabadilika, kuna wakati dhambi na maovu yataangaliwa tofauti, kwa sababu kuna kabla ya hapo tunajua ya kwamba mnyama ndiye alikuwa analipia dhambi za mwanadamu. Ukitenda dhambi unaambiwa ulete kondoo, unaambiwa ulete fahali, ulete huyo ndume aje achinjwe, achomwe ili aondoe dhambi. Lakini sasa tunaambiwa kwamba ni mtu atakuja, mtu ambaye hana dhambi na mtu ambaye atakuja na kusudi ya kuokoa wanadamu ajitoe, na hiyo inapatikana katika Yesu. Kwa hivyo wakati kama huu unakuja, atolewe Yesu mwenyewe, si sasa kondoo, sasa si mbuzi, sasa si ndume wa ng'ombe anachukuliwa anatolewa kuwa kafara kulipia dhambi. Hapana. Sasa ni mtu huyo amekuja amelipia dhambi, na baada ya kulipia dhambi sasa wote ambao watakubali hiyo sadaka yake watahesabiwa wana haki. Sasa tunaambiwa kwamba hapo hao watapata amani, na hiyo ndiyo amani ambayo Yesu Kristo baadaye alikuwa anazungumzia. Kwa hiyo tufanye nini? Hilo ndilo agano jipya. Na sisi basi, Yesu ambaye hakuwa na dhambi akatolewa kuwa dhabihu kwa sababu ya dhambi zetu. Sasa sisi ni kuipokea hiyo, kujua ya kwamba hiyo ni dhabihu tosha na ni dhabihu ya kudumu milele na milele. Akafa mara moja na hiyo ikatosha, akalipia wanadamu wote. Hata yeye alipokuja, mambo ya kwanza ambayo alisema ni ya kwamba Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwana wake wa pekee ili aliupenda ulimwengu. Kwa hivyo katika kupenda ulimwengu akamtuma mwana wake wa pekee ili atakayemwamini asipotee bali apate uzima wa milele. Kwa hivyo uzima wa milele ulikuwa umeonwa kupitia dhabihu ambayo imekubalika, dhabihu ya agano jipya ambalo sasa wanyama wamepumzika kwa sababu Yesu Kristo mtumishi wa Bwana Mungu amekuja na akakuwa dhabihu. Amen. Amen. Sasa tumuone sasa Yesu. Tumeona unabii. Sasa tuone Yesu kukubali kwake ya kwamba amekubali, hivyo ndivyo ilivyo. Ni Mathayo 16:21 mpaka 22, Marko 8:31 mpaka 33, 9:30 mpaka 32, 10:32 mpaka 34, Luka 9:10-22. Hiyo hayo yote yanaonyesha Yesu akikubali mambo ambayo yako mbele yake, ya kwamba sasa anakiri hivyo ndivyo ilivyo. Mathayo 16:21-23 inasema nini?
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake Ya kwamba imepasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa kuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasa Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali wanadamu.
Asante. Kia hapo. Sasa ni Yesu mwenyewe tunaambiwa kwamba kuanzia wakati huo Yesu amekuja, ameanza kuhubiri. Tulisoma ya kwamba hata mahubiri yake ya kwanza ama mafundisho yake ya kwanza alikuwa na miaka 12. Kwa hivyo alielewa kusudi lake, lakini ilibidi afike miaka ile inafaa na miaka ile ambayo imekusudiwa. Na tunaambiwa kuwa miaka 30 akaanza huduma, akaanza kuhubiri akiwa na miaka 30 na akatafuta wanafunzi. Kwa hivyo sasa mahali pote anaenda, haendi peke yake, anaenda na wanafunzi wake. Na si ya kwamba tu kwenda, anafanya na anaendelea akiwafundisha. Lakini kwanza amewafundisha habari za ufalme. Sasa anawaambia kuna kitu muhimu nataka mjue, ya kwamba haya mambo yote kuisha hayataisha hivyo, yataisha na mimi kuchukuliwa, kusalitiwa, na baada ya kusalitiwa kupelekwa kwenye hao wazee, kwenye hao makuhani, kwenye hao waandishi, nikiwa nashtakiwa. Na baada ya kushtakiwa nitahukumiwa, kwa sababu nitapatikana ya kwamba nastahili kifo. Lakini baada ya hapo nimehukumiwa, nitauawa kwa njia ya kusulubishwa, na baada ya kufa, baada ya siku 3 nitafufuka. Hai, Petro akamwambia hapana, akamuita. Tunaambiwa kwamba akamshika mkono, akamweka kando, akamwambia hapana Bwana, hii haitakuwa hivi. Tunaambiwa Yesu akageuka, akaangalia wanafunzi, akamkemea Petro, akamwambia rudi nyuma yangu Shetani, kwa sababu wewe umekuwa ni kero kwangu, umekuwa ni kunikera tu, wewe ni kunisumbua tu, kwa sababu wewe unapenda mambo ya watu, sio umekataa mambo ya Mungu, unataka mambo ya watu. Si Petro alikuwa anaitwa Shetani, hapana. Lakini Yesu aliposikia maneno ya Petro, alimuona Shetani na alisikia sauti ya Shetani, sauti ya uongo, na ndio akamwambia rudi nyuma Shetani. Petro anamuita, si Petro amekuwa Shetani, lakini ni Petro ameuzungumza maneno ambayo ni kinyume kulingana na yeye mawazo yake, lakini ni kinyume na yale ambayo Mungu amepanga. Kwa hivyo tunaona nini hapo? Tunaona ya kwamba Yesu katika agano hili jipya ambalo linakuja, na si agano tu amekuja ahubiri alafu aende, hapana. Mwisho wa agano hili ama kukamilisha agano hili ni kifo chake msalabani. Yeye ambaye hana dhambi, yeye ambaye hana makosa, yeye naye ambaye hana cha kulaumiwa, ya kwamba mtu angesema alinidanganya hivi. Vile tumesoma katika Isaya ya kwamba hakuna ukatili wowote alifanya. Kwa hivyo hakumwibia mtu, hakumnyang'anya mtu, hakumuua mtu, hakumuumiza mtu. Na pia Hata mdomo wake hakusema uongo, lakini akakubali ya kwamba yangu ni kuja na kulipa deni ambayo wanadamu wameshindwa kulipa na hakuna kingine kinaweza kulipa. Kwa hiyo tunaambiwa nini? Yesu yeye hakusita vile ambavyo tunasita wakati mwingine tunapoona vile mambo yanakuwa magumu tunasita. Hapana, yeye hakusita, hakuwa na shaka ama kutorithika na yale yalikokuwako. Ni kama mimi na mambo niambiwe mambo yako yako hivi hivi hivi, mengine nikasema labda, mengine tusema hapana, hapo hapana, hapo ingekuwa hivi. Yeye hakuwa na hiyo. Vile walikubaliana baba yake mbinguni na vile amekuja kufanya, yeye akajikaza. Wewe fikiri, yeye na baba yake ni Mungu Baba, Mungu Mwana, wanazungumza na wanakubaliana, na Yesu anashuka. Lakini Mungu anafanya kitu ambacho hajawahi kufanya, kwa sababu Mungu amekuwa mtu. Mungu ambaye hana kikomo anawekewa vikomo. Si huko nyumbani tunaweka kuku, si tunafuga kuku na tunawekea vikomo, si ndio? Sengenge kama mbuzi ambazo ziko hapa. We fikiri sasa, ni kama hivyo Yesu alikuwa. Akiwa Mungu, ana uwezo wote, ana mamlaka yote. Ndipo hata alikuwa anasema, Baba, wakati umefika nirudi katika utukufu ambao tulikuwa nawe tangu mwanzo. Lakini sasa huo utukufu hana. Mungu amekuwa mtu, amewekewa vikomo vya watu, ya kwamba akitoka hapa kwenda, akitoka Yerusalemu kwenda Bethania, akitoka Bethania huko kwenda Samaria, anafika mahali tunaambiwa amechoka. Mungu ambaye hajawahi kuchoka anakutana na kitu kinaitwa kuchoka. Anakutana na kitu kinaitwa kikomo, hawezi akafanya vile. Anakutana na kitu kinaitwa mabishano. Mungu hakuna mtu anabishana naye, kwa sababu akisema yale amesema yanatosha, sio? Lakini sasa anaitwa na anaulizwa maswali na anaambiwa na watu wanahojiana na yeye, na wengine wanaambia hapana, umekosea, wewe hujui vile uko. Hata wengine wanasema wewe, hata wewe akili yako si timamu. Lakini anavumilia hayo. Kwa nini? Kwa sababu amekuja kufanya kazi, amekuja akiwa na kusudi, amekuja akiwa na sababu hiyo ambayo tumeona katika Isaya. Kwa sababu katika huo mlango wa Isaya tunaambiwa kama kondoo akiwa mbele ya mchinjaji wake, hakujibu, hakujitetea, hakujaribu kutoroka, lakini alienda moja kwa moja, alikubali ya kwamba hii ndiyo njia pekee ya kumwokoa mwanadamu. Kwa hivyo akachukua udhaifu wa mwanadamu, lakini hakutenda dhambi. Akajiweka mbali na dhambi, akajiweka mbali na uongo, hakusema uongo, hakufanya ukatili. Akakubali atafanya yake, sehemu yake kufikisha watu kwenye uhuru huo ambao Mungu alitaka wawe nao, uhuru kutokana na dhambi, uhuru kutokana na lawama. Akakubali kama ni kulipa, mimi nitawalipia. Kwa hivyo alijua ye kuja hapa duniani, kilele cha maisha yake na huduma yake hapa duniani ni kuangikwa msalabani, huku amevuliwa nguo, anaangikwa msalabani, anakufa maisha ya mhalifu, naye hajafanya uhalifu wowote.
Ya mkosaji. Yeye hajafanya kosa lolote, hajasema uongo, hajafanya uhalifu wowote ambao waliokuwa wakisulubiwa naye wenyewe. Mmoja alikubali akasema, sisi tunasulubishwa na tunauawa kwa sababu ya makosa yetu. Yeye alikuwa hana makosa, lakini akakubali kwa sababu alijua kufa msalabani ndio kilele cha huduma yake. Kwa sababu hata kama alikuja afanye miujiza, afufue wafu, asafishe wakoma, aponye wagonjwa, afukuze pepo, alafu akufe aishe, angekuwa tu kama wale manabii, na mwanadamu angebaki mahali pale pale alikuwa. Na ndio sababu alijua kilele chake na mwisho kabisa na kile kitu cha muhimu kabisa katika maisha yake ni kufa msalabani, si kwa makosa yake, lakini kwa makosa yangu, kwa sababu mimi katika mawazo yangu ni mimi nimekosa, na ninajua yale makosa yote nimefanya, nimejua yale mawazo yote mabaya, hata yale maneno yote mabaya nimenena, mengine nikatoa matusi, mengine nikatoa maneno ya dhihaka, kudhihaki mtu, nikaacha nimeumiza mtu. Yeye hakufanya hivyo, lakini kwa sababu yangu yeye akaangikwa msalabani na akakubali kifo. Basi kama yeye alijikaza hivyo kwa kusudi lake na sababu yake duniani, kwetu ni nini tunajifunza ama tunapaswa kujifunza? Ni hivi, sisi tunapaswa kuonyesha kujitoa huku. Yeye vile alijitoa kwa kusudi lake, na sisi baada ya kumpokea kama Mwokozi tujitoe kwa Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu kwa kumtumikia kwa uaminifu. Vile yeye alikuwa mwaminifu kutulipia deni, vile wimbo unasema ilikuwa deni singeweza kulipa, yeye akakuja akanilipia. Basi hivyo yeye alikuwa mwaminifu kunilipia, na mimi niwe mwaminifu kumtumikia, niwe mwaminifu kumshuhudia, niwe mwaminifu kuwa kielelezo cha mtu ambaye amekutana na Yesu. Amen. Sasa ya tatu tunaona katika Yohana 12:1 mpaka 8, kifo. Tusome Yohana 1, tusome tu mpaka 4, tusisome yote, lakini tuone mambo ya kifo. Vile alikiri kifo ni nini. Aenda na Yerusalemu, haya ndiyo yananingoja Yerusalemu, na niko tayari kukutana nayo na kuyapitia. Kwa hivyo Yohana 12,
12.
Yohana 12 mstari wa kwanza soma mpaka 4.
Basi siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania, alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. 2. Basi wakamwandalia karamu huko. Naye Martha akatumika, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. 3. Basi Mariamu akatwaa ratili ya
Marhamu.
marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake.
Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. 4. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, "Mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini?" 6.
Na tusome 7.
Basi Yesu alisema, "Mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu."
Sasa yuko kwa rafiki zake, na Yesu nafikiri alikuwa na marafiki wachache, sijui, sababu huyu ndiye tunaelezwa ya kwamba alikuwa rafiki yake. Hawa tu ndio naona ya kwamba walikuwa marafiki, alikuwa anaenda kuwatembelea. Huyu Lazaro dada zake, alikuwa anaishi na dada zake Mariamu na Martha, na wote basi wakakuwa na chakula, wakifurahia chakula. Tunaambia Mariamu akakuja na kama nusu kilo mafuta ya thamani kubwa, marhamu, mafuta yana harufu nzuri sana ya kupendeza, na tena ni ya ghali sana, na ikamuudhi mtu aliyeitwa Judas Iskariote. Yuda Iskariote ikamuudhi, akauliza, mbona upotevu huu? Mbona kutumia vitu kwa anasa hivi? Yesu akasema, hapana, achaneni na Mariamu afanye vile anafanya, kwa sababu ananitayarisha kwa mazishi yangu. Unaona, yeye anaongea mazishi kama ni kitu cha kawaida. Wewe ukijua unakufa utasema hii ni ninakufa. Lakini alikubali na alijua hivyo ya kwamba kifo chake ni lazima, na kifo chake si bure. Kifo chake kina sababu, kifo chake kina kusudi. Kwa hivyo akasema achaneni naye, ananitayarisha kwa sababu ya kifo changu. Hiyo ni siku 6 kabla ya Pasaka. Yaani siku hiyo ya 6 ndio anakufa. Si walikufa kabla ya Pasaka? Kabla ya Pasaka ianze. Na hiyo Pasaka ilikuwa imefika na wakasherekea Pasaka. Sasa baadaye ndio anakufa. Kwa hivyo anajua anakufa hivi karibuni. Ni siku 6 kabla ya Pasaka, na akakula Pasaka nao. Lakini baada ya Pasaka, walipofurahia Pasaka na wanafunzi wake, ndio baadaye akasalitiwa na akaenda kufa. Naye anajua hiyo na anasema achaneni na Mariamu, ananitayarisha kwa sababu ya mazishi yangu. Sasa wewe fikiri hiyo inatuambia nini? Alikubali kifo, si ndio? Hiyo ndio funzo ya kwamba Yesu yeye mwenyewe alikubali kifo. Kwa nini alikubali kifo? Alielewa kifo ni nini. Kifo hakikuwa kusudi la Mungu alipoumbwa mwanadamu. Si tumesoma hivyo katika Mwanzo. Alipomuumba mwanadamu akamwambia nataka uishi hapa, na Adamu akaishi kwa muda, hatujui ni muda gani aliishi, akiwa na uhusiano mzuri sana na Mungu, kwa sababu alikuwa anatii. Ule mti aliambiwa asiguze, walikuwa hawauguzi, matunda yake hawayaguzi, mpaka walipoamua kutoamini Mungu na kuamini kisingizio cha shetani ya kwamba hapana, Mungu amewadanganya sifa. Na Yesu alielewa hivyo. Na sasa katika kifo chake sasa anatoa njia ya kwamba watu wasife tena, ya kwamba wakiwa hapa duniani watakufa kifo cha hapa duniani kwa sababu ya dhambi, lakini baada ya hapo Kuna uzima mwingine mpya. Ndio sababu anaongea hivyo. Kwa sababu hata mimi nikiambiwa kwamba kama sasa niambiwe nitakufa wiki ijayo Jumatano, Mungu aniambie mimi nakungoja mbinguni, wewe ni ukufe, nitakuwa na wasiwasi na kifo? Sitakuwa. Nitafurahi na nitasema nangojea hiyo siku, hiyo siku nitamuona Mungu, nitatoka hapa, nitakufa, nitakuwa na Mungu. Yeye alijua hivyo, na ndio sababu anasema achaneni na huyu, huyu ananiandaa kwa sababu ya kifo changu. Alimwagilia, akamuosha miguu na mafuta, baadaye akapanguza na nywele zake. Ni upendo wa ajabu, ni kujitoa kwa ajabu, mafuta ya thamani kubwa. Hebu basi hata ibada zetu kwa Mungu tutoe na tuwe tayari kulipa gharama ile iko. Basi Yesu akatambua hii ndiyo njia pekee ya kurudisha uhusiano huo. Na sasa haurudishi kama ule wa Adamu na Mungu ambao una uwezekano wa kufanya nini? Wa kuharibika. Hapana. Sasa ni uhusiano wa milele, uhusiano wa utukufu wa sisi na Mungu katika ufalme wake, si hapa duniani, katika ufalme wake. Basi sisi pia tunapaswa basi kupokea kifo hivyo. Ukweli wa kifo tuupokee, tujue kwa utulivu, tujue ukaribu wa kifo. Si wote tunaogopa kifo na tutaki kufa. Hata tukisikia tunakohoa tunajua hapa mtu anaweza kukohoa akufe, si ndio? Tunakimbia tunanunua dawa. Unasikia umeshikwa na malaria unaenda kwa daktari, si ndio? Tunaogopa kufa. Ni sawa. Lakini hebu katika kuogopa huko kufa, tusiogope sana, tujue ya kwamba kifo kwetu ni njia. Na kifo ni lazima. Si tunaimba hivyo? Ati kuna siku nitakufa. Kuna wimbo unasema hivyo, ati siku moja nikikufa nitafurahi sana, kwa sababu nitatoka katika huu mwili na kuingia katika umilele. Basi kama hivyo tutakubali hivyo, basi hebu tujitolee kufanya yaliyo mema na yaliyo sahihi mbele ya Mungu kila mara. Tukijitoa hivyo, hata kifo hakitatujalisha, kwa sababu tunajua kama vile Mtume Paulo alisema kutoka katika huu mwili ni kuwa katika uwepo wa Mungu, ni kuwa pamoja na Mungu. Kwa hivyo kama naambiwa kwamba naenda kuwa pamoja na Mungu, nini itafanya niogope kuwa pamoja na Mungu ambaye namuita Mwokozi, ambaye namuomba kila wakati, namuimbia, nasema nampenda. Amen. Ya nne, kuna kitu kinaitwa fidia. Yesu akajua yeye ni fidia. Iko Mathayo 20, 27, 28, Marko 10, 44, 45. Hebu tusomewe hiyo. Marko, Mathayo, unasoma gani? Anasema nilisoma yote mbili, inasema kitu kimoja. Inasema nini?
Marko.
Uko wapi wewe?
Niko
Matthew 20.
Hapa tulikuwa Yohana.
Rudi 8. Ndio tu pia iko katika Marko 10, 44 na 45. Ni mistari miwili. Umefika Marko 10. Marko 20. 27, 28. Maneno ya Yesu Kristo.
Na hapa tulikuwa tumesoma. Tulikuwa tumesoma, turudie ama.
Hapana, tujasoma hapo. Marko 20, 27 tumesoma.
Mathayo 20:27.
Ni Mathayo. Mathayo 20, 20, 27, 28.
Na mtu yeyote anayetaka kuwa Wa kwanza kwenu, na awe mtumwa wenu. Kama vile Mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe faida ya wengi.
Iwe nini?
Faida ya wengi.
Si faida.
Ni fidia.
Fidia.
O fidia ya wengi.
Fidia hii. Fidia na faida ni tofauti. Si faida ni ile unapata kwa duka yako.
Nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Ukinunua mkate shilingi 60 unaniuzia shilingi 65, si ndio? Hiyo ni faida.
Fidia.
Yeye amekuja kuwa fidia. Fidia ni nini? Fidia tuseme ni kama fine. Faini ile unalipa. Si umefanya makosa ukashikwa na kanjo ya Murang'a, unaenda unawekwa ndani, si ndio? Alafu unalipa. Ama umekosea nchi ya Jamhuri ya Kenya, si ndio? Unapelekwa huko Kigumo, una kesi yako inasikilizwa, unaambiwa utatoa faini 15,000 ama ufungwe miezi 6, si ndio? Sasa hiyo miezi 6 inakuwa ni fidia ile umelipa. Ni kifungo, ni adhabu ile umepata. Lakini ukiwa na pesa utoe 15,000 unalipa, unatoka, si ndio? Hiyo ndio fidia. Ama mtu, simesikia wale watu wanashika watu mateka, eh? Mzee anashikwa alafu unapigiwa simu, ongea na huyu mzee wako, mnaongea simu ananyang'anywa, anaambiwa tuko na yeye. Sasa wewe mlete 100,000. Si tumekuwa na visa kama hivyo, alafu tutamwachilia. Sasa hiyo pesa unalipa ni fidia, kwa sababu si deni unalipa, ni kunyang'anywa, umenyang'anywa niki ni kitu unanunua, unanunua uhai wa huyo mtu mwingine, si ndio? Sasa hiyo ndio fidia. Akasema yeye amekuja kuwa nini? Fidia ya wengi. Yeye anajua mimi ni fidia, nikifa wengi wataokoka. Vile nikilipa faini huyo mtu atatoka gerezani, amehukumiwa. Sasa akasema wanadamu wote wamehukumiwa dhambi, si wote tulikuwa na deni ya dhambi? Na ndio kuna wimbo ile tulikuwa tunasema ati ukionana na shetani umwambie mimi na yeye hatuna nini? Hatuna deni. Ile ilikuwako ilifanywa nini? Ililipwa na Yesu Kristo wapi? Msalabani Kalvari. Kwa hivyo hiyo ndio fidia. Akasema yeye alikuja kuwa fidia. Kusema amekuja kuwa fidia ina maana yeye hayo mambo yote hana tatizo nayo, na yuko tayari kuwa fidia, ya amejitoa kuwa fidia. Kwa hivyo unaambiwa ya kwamba kama yeye mwenyewe amejitoa kuwa fidia kuwalipia wengine, akasema yeye hakuja kutumikiwa, alikuja kutumika. Anatuambia nini? Hata sisi tuwe watu wa kufanya nini? Wa kutumika. Hilo ndilo funzo kwa ya kwamba Yesu mwenyewe ambaye anafafanua ukuu wa kweli. Ukitaka kuwa mkuu, ukitaka kuwa mtu wa maana, si mbele za watu tu, hata kama utakuwa mbele za watu, lakini mbele za Mungu unaambiwa ya kwamba ni huduma kwa wanadamu. Yeye vile alikuja, hakuja kutumikiwa, yeye alikuja kutumika. Hata sisi tujue ya kwamba tuko hapa duniani kufanya nini? Kutumika. Ukimwona mwenzako amelemewa, unamuuliza namna gani? Unamsaidia. Sasa yeye alikuja sio tu kukusaidia, si alisaidia watu wengi, si aliwaponya, akawapa amani, akawarejesha, akawaokoa, si ndio? Lakini zaidi ya hiyo aliwalipia deni ya dhambi, akakuwa fidia ya kwamba ni yeye uzima wake uchukuliwe, wengine wote wawe huru. Vile tulisoma katika Agano la Musa ya kwamba mtu ambaye anastahili kufa afanye nini? Auawe. Na wakauawa watu wengi.
kwa sababu ya makosa hayo. Hata wengine kama Nabothi wakawekelewa, si ndio? Na akauawa kwa sababu alisema amekufuru Mungu. Na hata Yesu na Nabothi wakakuwa hivyo, kuwekelewa, lakini wakauawa kwa kuwekelewa. Sasa kwa hivyo tujue ya kwamba huduma kwa mwanadamu, na yeye akasema, akaenda zaidi ya kuhudumia wanadamu, akakubali kuwa fidia kwa sababu yao, kuwalipia, si tu kuwaombea na kuwaponya na kuwaweka huru, kuwakemea pepo na kuwasafisha wakoma, lakini akatoa fidia kwa sababu ya uzima wao. Sio inapelekana na vile tulisoma katika Isaya ya kwamba kwa sababu yake akawafanya wengi kuwa wamekubalika, wengi kuwa wametakasika, hawana dhambi. Kwa hivyo mimi sina dhambi. Wewe ukiniona nimekosea uniombee, na mimi nikikosea naomba msamaha, na nikisamehewa hiyo fidia nimelipiwa, sina deni. Shetani hawezi kuja kuniambia wewe unajua ulifanya, ulifanya. Mhubiri mmoja akasema shetani akikukumbusha Washiko, we mwambie wewe unaongea juu ya nani? Si wewe ni Washiko? Hapana, Washiko alikufa zamani. Mimi ni kiumbe kipya, si ndio? Hivyo mambo ya zamani yamepita, kwa sababu tulilipiwa na tukalipiwa yote. Haya, sasa tuangalie ya mwisho, huduma. Tumeongea mambo ya huduma, tutaongea mambo ya huduma tena. Huduma tena. Katika Yohana 13, rudi hapo Yohana, tumalizie hapo. Huduma. Mahali Yesu ameweka huduma, kuhudumia watu. Si tunajua watu hupenda kuhudumiwa, wachache wanapenda kuhudumu. Hiyo ni kweli Washiko?
Yani
Ni kweli hivyo ya kwamba watu wengi hawapendi kuhudumu, wanapenda kuhudumiwa. Tumefika hapo. Hebu tusomee Yohana hiyo 13 mstari wa 3 hadi wa 5. 3 hadi wa 5.
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. 5. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza
Tawaza.
kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Haya, tufike hapo. Ni Yesu Kristo. Umesikia vile tunaambiwa ya kwamba alitoka kwa Mungu na anarudi kwa Mungu. Akijua kwamba yeye ni Mungu. Akijua kwamba hayo mambo yote yake tangu mwanzo yako bado. Hajapoteza chochote, akijua hakuna kitu amepoteza. Tunaambiwa si walikuwa chakulani wanakula. Tunaambiwa kwamba akaacha chakula, akatoa vazi lile alikuwa nalo juu, akabaki na ya ndani, akachukua kitambaa akajifunga kiuno, akachukua maji akaweka kwa bakuli, Akaanza kuwatawadha, kuwasafisha wanafunzi miguu. Anasafisha mguu, akiona umekuwa safi anaupanguza, anasafisha mguu mwingine. Na huku anajua yeye ni Mungu, na anajua kule anaenda, na anajua muda ule umebaki ni mdogo. Baadaye tunaambiwa hiyo mistari mingine, alipofika kwa Petro, Petro alikataa. Na Yesu akamwambia, nisipokuosha wewe huna sehemu kwangu, hatuko pamoja, hatuna ushirika. Na baadaye Petro akakubali akaoshwa. Na baadaye akauliza, mnajua kwa nini nimefanya hivyo? Sioni jibu. Ye mwenyewe akajibu akasema, mimi ni mwalimu wenu, mnaniita mwalimu. Mimi mnaniita Bwana, na hiyo ni sawa. Lakini mimi mwalimu na Bwana wenu nimewaosha miguu. Sasa mna mfano mzuri, hata nyinyi muwe mkioshana miguu. Kuoshana miguu si tu hivyo tunasoma alifanya kuchukua beseni. Kaa sasa nichukue beseni nianze kuosha miguu ati kwa sababu nataka kuonyeshana mimi ni mtu mzuri, mimi ni mtu mnyenyekevu sana. Hapana. Hiyo ilikuwa desturi ya huko, ya kwamba mtu kama angekuja, umesikia amekuwa mtumishi. Mtu akiwa ni mtu ana mali alikuwa na watumishi. Sasa ukija kunitembelea Wadan, ukifika pale nje unaoshwa miguu kwanza ndio ingie kwa nyumba, kwa sababu walikuwa wanatumia miguu kutembea. Kwa hiyo na ni nchi ambayo inakuwa ni nchi kame, kwa hivyo ina vumbi. Lakini ulikuwa mfano wa huduma. Tunaambiwa nini hapo? Tuhudumiane. Ukiona mtu wako ana uchafu msafishe. Sisemi uchafu wa nini? Wa mwili. Ukiona mtu wako anahitaji msaada, anahitaji starehe na hana hiyo starehe, na unaweza kumpa hiyo starehe, ufanye nini? Umpe. Nakumbuka wakati mmoja nilishtuka. Tulikuwa mahali na nilikuwa nimealikwa kufundisha huko, ni katika kaunti ya Machakos. Kuna mahali panaitwa Kathiani. Mmesikia Kathiani? Kabla ya Kathiani, karibu na hapo kuna mahali panaitwa Chevaluki. Sasa tukatoka Chevaluki tukaenda Kathiani shughuli moja ama mbili. Tukakutana na mhubiri mmoja. Mimi sikumfahamu, lakini huyu mhubiri alinialika, alimfahamu. Akamwambia sasa si vile watu wanajulishana. Akaniambia huyu anaitwa Apostle, sikumbuki jina lake. Naye huyu ni ndugu rafiki yangu anaitwa Muiruri, amekuja hapa anatuhudumia hapa kanisani. Tukaongea, oh, si hivyo watu wanaongea. Huyo mtu akatoa 1000 akanipa, akaniambia basi karibu sitaweza kuwa sina nafasi sasa ya kununulia chai, ufanye nini? Ukunywe chai. Unaona vile anafanya? Hiyo ndiyo huduma. Ukiona mtu, sio lazima uone mtu ati akwambia ana njaa ndio umpe. Wewe ukiwa na zaidi mpe, si ndio? Hiyo ndiyo huduma. Tunaambiwa kwamba huduma, Yesu Kristo anafundisha ya kwamba hata yeye akiwa mwalimu na Bwana, na alikuwa na sifa, anafanya kazi ambayo inafanywa na mtumishi, inafanywa na mtumwa, kuosha watu miguu. Hii inaonyesha huduma kwa wengine kuwa msingi wa wokovu. Ya kwamba nikiwa nasema mimi ni mwongofu, nimeokoka na sihudumu kwa njia yoyote, huo ni nini? Ni uongo. Kwa sababu hata Yohana, Mtume Yohana anauliza, sasa wewe unasema unampenda nani? Mungu, si ndio? Na Mungu hujai kumuona. Na yeye ndugu yako Ambaye unamuona humpendi. Anauliza, unawezaje kumpenda Mungu ambaye humuoni na ndugu yako ambaye unamuona humpendi? Akasema huo ni upuzi unasema, huo ni uongo unasema, wewe hata huyo Mungu humjui. Yesu Kristo ameonyesha huduma. Na ndio nikasema watu wengi wanapenda kuhudumiwa kuliko kuhudumu, si ndio? Si unaona watu wa Rwanganga wanaambiwa kuni mtu hata badala ya kuja hata kanisani anakosa kwenda, asiulizwe, anakaa nyumbani. Ndio wakati tulikuwa huko Rwanganga nikawafungua, nikamwambia sasa nyinyi mtatangazia watu na mweke ratiba hapo, mtu ajiangalie jina lake mahali yuko, uache kushinda mkiwaambia. Ndio kama akuji wewe hujamtangaza ati fulani anakuja, kwa sababu hawajaelewa. Hao ni kukosa kuelewa huduma ni nini. Wameambiwa waende wakahudumie watu wa Sabasaba, wanakataa. Lakini kuimba anaimba kabisa, si ndio? Na anainua mikono, anaongea kwa lugha. Mtume Yohana anasema huo ni upuzi. Hudumu kwanza. Hiyo ndiyo ishara, na hiyo ndiyo hapa kwa Kiswahili inasemekana ya kwamba imewekwa wapi? Inasemeka ya kwamba tunapaswa kufanya huduma kuwa kitovu cha shughuli zetu zote. Kitovu kwa Kiswahili ni katikati, eh? Ya kwamba hiyo ndiyo muhimu kuliko mambo mengine yote. Amen.
Amen.
Yehova Bwana Mungu wetu awabariki.
Amen.